Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Leo hii nimekuja tena katika somo letu pendwa kabisa, katika chaneli yetu pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Sasa leo nimekuja na somo ambalo linaloitwa maajabu ya udi. Udi ya vijiti ni udi mzuri na madhehebu mengi sana, hususan Wahindi, wa China wanatumia sana udi kwenye maombi yao, kwenye kuomba shida zao ili Mwenyezi Mungu awatimizie. Sasa basi leo tutatumia udi njia hii ambayo ni nzuri kwa ajili ya kufungua mambo yetu, udi au ubani. Lakini napenda kutumia udi kwa sababu ni mwepesi kupatikana nchi yoyote, udi lazima uwepo. Sasa utachukua udi ambaye hata kama ni udi 3 au 4, ukishapata hizo udi utaziwasha udi zako. Washa siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi usiku kuanzia saa 6 kwenda mbele, lakini mwezi ukiwa umechomoza kama sasa hivi mwezi upo, yani mwezi mchanga. Kwa hiyo kama sasa hivi mwezi umechomoza, kwa hiyo ndio unahitajika ufanye kazi hii. Haifai kufanya kipindi mwezi ukiwa umelala, yani ukiwa mwezi hakuna. Kwa hiyo utawasha udi zako 4 kwa pamoja. Baada ya hapo utajizungushia kichwani mara 7. Umeelewa eh? Kwa hiyo udi zile utazikamata kule chini kwa kushikia. Baada hapo utaziinamisha kwenye kichwa hivi, alafu utazizungushia duara kama unavyoona sayari zinavyozunguka katika orbit yake, yani katika dunia inavyozunguka katika orbit yake ile, katika mzunguko wake. Kwa hiyo na wewe utakuwa unazungusha kama vile unatoka kulia kwenda kushoto, ina maana unazungusha. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, unatoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo utakuwa unazungushia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu vile unavyotaka wewe, ili mradi akufungulie riziki, kwa sababu hapo utakuwa umewasha manukato, malaika wa heri watakuwa karibu na wewe. Baada ya hapo ukimaliza, utachomeka mbele kama unavyoona hapo kwenye picha, utachomeka mbele udi zako, utaanza kufanya maombi taratibu. Utafanya maombi mpaka udi zako zinateketea. Utafanya maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hisia kali, ukiwa msafi, salama, ukiwa tohara. Kwa hiyo kama haujui nini maana ya tohara, nunua kitabu changu kiitwacho Furaha za Allah namba 1, utajua tohara ni nini. Kwa hiyo utajua usafi, ukiwa msafi, pamepoa baridi zii kabisa, ndio hapo utamuomba Mwenyezi Mungu akutimizia haja zako. Kwa hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu atakavyokutimizia haja zako. Ukiweza kuswali kwanza utaswali, baada ya hapo zile sunnatil haja utaanza kufanyaje kumuomba. Kama huwezi kusali basi utaanza moja kwa moja hivyo, kwa hakika utaona maajabu. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68 au wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10. Usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii, mkono wa kulia kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo utabonyeza all notification kama unavyoona hapo, ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mwanafunzi wangu, kila muda tutakuwa tuna upload masomo kwenye YouTube yetu hii, ili mradi uweze kupata kitu kilichokuwa pendwa. Na kama kitu chochote unachokihitaji ufundishwe, basi dondosha comment chini ili uwe wa kwanza kupata somo hilo ambalo wewe uliloliomba. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.